Ni michuano ya Uhai kwa mwaka 2017-18 msimu huo kutoka uwanja wa UDOM hapa jijini Dodoma. Waamuzi wa mchezo wa pili kabisa akiwaambia hapo mlipofikia bila shaka ndio mnapotakiwa kujipanga kabla mtanange ukwenda kuanza. Na vijana ambao hali kadhalika wakisalimiana na waamuzi.
Watu kadhaa wanaondoka, wanapanda wengine. Kwa hiyo hawa nao pia wanaona hii ni fursa yao ya wao kuweza kufanya kitu ili kuweza kupanda katika timu ya wakubwa.
Kabumbu tayari limekwisha kuanza, na kwa namna walivyovaa, kama unaifahamu Mbeya City unaifahamu Mbao, bila shaka upati tabu yoyote ya kuweza kutambua hawa ni wakina nani. Fuatilia kwa makini timu yao itafanya nini. Na vijana wa Mbao sasa, Jaza jaribu shuti la chini chini lile na gonga mwamba, goli! Timu ya Mbao inaandika goli. Jazi nambari 8 kwenye mgongo wake Aman Anur, mwanzoni tu mapema mapema asubuhi asubuhi, kwa pembezoni kule akaileta ndani, likaikuta na Anwari Anur. Anur akanyosha kaenda moja kwa moja nyavuni.
Naam, na ulikuwa ni kama vile mabeki wa Mbeya City walikuwa
Umetangulizwa mbele sasa huku. Tafanya nini kijana jazz nambari 13? Naokolewa lakini bado ingia nao ndani. Tafanya nini? Mbeya City atafuta lakini Babatize narudi ndani. Nafasi nyingine tena ameunawa Captain Juma Haji. Haya, namna ambavyo ilitokea ile na kijana akajikuta ameunawa ni nje kidogo tu pale.
mengine katika faulo hii.
Mchezaji jezi piga na kwenda nje na kwa goal kick. Nitaka kujaribu jambo.
Sasa hivi bado huwezi kuona kama mechi iliyopita Azam FC uliona kabisa kwamba kuna muda ilionekana kabisa kwamba wao hawako vizuri.
Haya, Mbao wao sasa inajazwa ndani huku. Jaribu moja kwa moja le. La haula. Juma Haji. Vijana akionyesha vitu vyao kwamba na wenyewe na vimudu. Kwa ni Ernest Kunambi yule. Ndani. Ingiza ndani Kunambi. Pembezoni sasa kwa Abonike Ayubu. Abonike anajaza ndani kule kama Metacha Mnata. Metacha anaonekana kwenye cross yuko sawa sawa.
Hayuko sawa sawa Kabombe, na hata ukiangalia nilisema hapo awali kwamba wabadilishe staili ya ushambuliaji kwa sababu Metacha Mnata anaonekana kuweza kuimudu mipira yote ambayo inapigwa juu, na amekuwa mrefu zaidi na amekuwa akiwa timing yake pia ni nzuri, anakwenda anadaka mpira. Kwa hiyo kama wanaweza akatumia njia nyingine kwa maana ya mipira ya chini, pengine wanaweza kumsumbua zaidi kuliko cross ambazo wanazipiga ambazo zote zimekuwa zikielekea kwake.
Ernest Kajiri alikuwa kambamba kule akatulizwa kwanza chini. Inajazwa juu juu huku. Pango wa goalkeeper. Bado hali si nzuri kwa anajaribu moja kwa moja, goalkeeper ameikosa. Namna gani anagonga kichwa lakini mkono uko juu wa mwamuzi. Wa mbele jezi nambari ngapi? Mohamed. Goalkeeper.
Na ni jaribio zuri,
Jaza ndani huku Isiaka lakini unakataliwa. Bado kapewa tena. Ibrahim Isiaka. Najaza ndani huku. Metacha anauongezea kasi. Kwa namna alivyovamiwa.
na ilikuwa kama mpigaji amekosea vile, lakini kumbe mpira ulikuwa unaelekea wavuni. Na
Ipigwe ile cross kama inataka kutoka, kumbe ikawa inataka kutoka kwa kuingia ndani. Sasa huyu bwana mkuu alikuwa anataka kupiga nini? Maana mpira uko juu ya mwamba. Yeye anacheza mguu chini. Mbeya City hata uulize. Haya. Jaza ndani kule Ibrahim. Gonga kichwa kile na gonga mwamba, inarudi uwanja, nafasi nyingine inakwenda nje. Cheza maridadi sana Metacha Mnata. No. Kika amecheza uzuri sana Metacha Mnata. Mara ilipigwa faulu ile na Ibrahim Mohamed. Kagonga mwamba ikakutana pale na Habibu Haji. No. Unaishia
Lakini ilikuwa ni sehemu nzuri sana ya kuweza pia kusawazisha goli ambayo amefungwa, na isipokuwa umahiri wa golikipa Metacha Mnata ambaye ameonyesha kabisa kwamba kwa nini yeye
Maana sababu si mpira utoke. Ameshaingia jezi nambari 19. Najazwa ndani huku. Nagonga kichwa kile. Kamata uzuri Metacha Mnata. Naona nyimbo imeisha na kwa Wasukuma hapa ndio ametama. Jaza ndani kule. Nafasi ile na ukoa maridadi Metacha Mnata. Metacha Mnata anafanya kazi kubwa sana kwa kipindi hiki cha pili.
Amefanya kazi ya ziada. Pengine ilionekana mwanzo alikuwa kama unaweza kwa nasema ile mwanzo uliona kama amebahatisha kuweza kuokoa ile super save, amefanya nyingine tena kuonyesha kwamba habahatishi na ana uwezo. Ni kweli ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Mbeya City kuweza kusawazisha goli kama sio umahiri wa golikipa Metacha, na Mbao anaonekana kama vile wamejisahau yeye. Kwa hiyo style lazima ibadilike. Ameonekana ni mzuri sana kwenye mipira ya juu.
Jana ameingia punde jezi nambari 11, jaribu shuti la mbali la anacheza Metacha Mnata. Alijaribu ile kujuka shuti la maana.
Naam. Naam, na njia pekee ambayo imebaki kwa sababu ukiangalia muda wenyewe pia sio rafiki.
Touch yake ya kwanza tukamshughulisha Metacha. Jaza ndani kule Ibrahim Isiaka. Unarudishwa bado. Mwamuzi anasema hapana, ulishatoka huo. Mpaka sasa mchezo wa tatu umemalizika kwa bila bila, kwa maana ya Majimaji na Mwadui. Mechi imemalizika bila bila. Kwa michezo mitatu imemalizika bila bila. Nasubiria huu wanne ndo bado. 1-2 wanaonana vizuri vijana wa Mbao FC. Penyezwa chini chini ile, lakini inakuwa nyepesi. Anaiondosha Bariki ya Nyimike. Imekuwa nipige nikupige tu, anaupata anaucheza, anaupata anaucheza. Ah, maridadi anageuka mtu yule. Vijana ambao wana vipaji mmoja mmoja kama nilivyokwisha kueleza. Naam, nafasi nyingine sasa kwa Mbao anaingia nao ndani ya 18. Nafasi kwa Mbao FC. Bado namna gani Mbao pale? Ibrahim Isaka. Mbao mchezaji mmoja mmoja wana vitu.
Wana vitu yule wanamuita Evra.
Jaza juu juu kule. Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Ukiwa ndio mchezo pekee timu kupata goli na kupata alama tatu. Na hali ndio hiyo imemalizika kwa Mbao kuondoka na alama tatu.
Naam, na
Siku ya kwanza ya michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Uhai Cup imemalizika namna hiyo kwa mechi nne kupigwa katika viwanja viwili tofauti, na mechi ambayo imemalizika hivi sasa ni kati ya Mbeya City dhidi ya Mbao FC, na Mbao ikibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini pia mechi nyingine ambayo imechezwa katika uwanja wa chuo cha sayansi ya jamii ama social ni kwamba Mwadui na Majimaji pia mchezo umemalizika kwa bila kufungana. Kwa maana hiyo ni kwamba katika mechi nne ambazo zimepigwa leo, ni mechi moja pekee ndiyo ambayo imepata mshindi, nayo ni mechi hii ya Mbeya City dhidi ya Mbao FC. Niko na nahodha wa Mbao Haji Salum. Mefungwa, mmekuwa ndo timu pekee ambayo imefungwa katika tangu tumeanza michuano hii kwa siku ya leo. Mnapokeaje kipigo hicho?
Kwanza mimi ni captain wa Mbeya City, naitwa Ntula Colonel Mbaga. Ni moja ya matokeo kwa maana sisi tulijipanga zaidi, lakini sema bahati haijakuwa kwetu. Mpira umeonekana wenyewe mashahidi, lakini hatuna budi kushukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata. Tunataraji kujipanga mechi inayofuata.
Shida ilikuwa nini kwa upande wenu?
Mpira ni mchezo wa makosa ambao kila mmoja anaona shida ilikuwa hamna, kwa sababu mpira tumeomba kukosea, kwa hatuwezi kusema lolote kwamba sio nini, lakini swala ambalo limetokea ni kwamba zetu wamepata nafasi wametumia, lakini sisi tumepata nafasi hatujatumia. Kwa ni moja ya mchezo.
Huyo ni Ntula Corner Mbaga, nahodha wa Mbeya City. Namgeukia Metacha, mlinda mlango wa timu ya Mbao FC. Na nikudokeza tu kwamba wakati mechi zinaendelea hapa na zile save ambazo alikuwa akizifanya, ghafla akapewa jina la Digea. Bwana alipokea hilo jina?
Ndio nalipokea.
Tuambie, leo ulikuwa katika kiwango bora kabisa. Hebu tuambie unazungumzaje mchezo huu leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, maelekezo tuliyopewa na kocha tumeyafuata, tumefanya vile alivyokuwa anataka kocha, ndio maana tumepata matokeo.
Umeokoa michomo ya hatari sana. Nini kilikuwa kinakufanya kuwa bora wewe?
Ni umakini tu ambao nimeambiwa na kocha kwamba fanya hivi, fanya hivi, basi kwa vizuri.
Kwa ushindi huu wa leo ambao ndio timu pekee ambayo imepata ushindi katika kundi lenu, inatoa picha gani kuelekea katika mechi zinazofuata?
Inatupa morali ya kufanya vizuri na mechi zinazofuata, na pia tutaendelea kujibidisha ili tufanye vizuri tupate matokeo mazuri.
Goli moja wakipata Mbao, 0 kwa Mbeya City. Mashuti yalolenga lango lilikuwa ni 1-8, yalokwenda nje ni 3-3. Kona wakipiga 3 Mbao, 8 zikipigwa na Mbeya City. Faulu ilikuwa ni 30-21, kupotea ni mara 5 kwa mara 2. Kadi 4 za njano zikienda Mbao na moja tu ikienda Mbeya City, hakuna kadi nyekundu. Vijana wa Mbeya City wakimiliki kwa asilimia 57 dhidi ya 43, lakini hazikuweza kuwasaidia lolote kwa dakika zote 90. Mwenzangu hapo alikuwa ni Michael Johnson Nguli, mimi ni Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Pasco Everest Kabombe. Mpaka kesho saa 8 tutakuwa na mitanange bandika bandua miwili live kutoka UDOM.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.